Ukiingia YouTube sasa hivi, ngoma ambayo ina trend namba 1 ni ngoma ya Harmonize ambayo inafahamika kama Ushamba, ikiwa na siku 3 tu tangu itoke na ina views zaidi ya milioni 1 video ya wimbo huu hapo. So ndicho ambacho kinazungumzwa sana kwa Harmonize, na story ambayo ilikuwa kubwa sana mtandaoni ni kuhusiana na kutumika kwa mshikaji ambaye amefanana na Diamond, anafahamika kama Pacha wa Mondi. Hiki ni kitu ambacho kilizungumzwa sana mara baada ya video ya wimbo wa Harmonize Ushamba kuweza kutoka, hasa kwenye ile verse ambayo ameimba kuhusiana na Simba Zee na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize leo amepost video clip kutoka kwenye wimbo wake akiwa anaendelea na promotion za video ya wimbo huu hapo Ushamba, ambayo nimekuambia hapo awali kwamba iko namba 1 on trending YouTube sasa hivi ikiwa na views zaidi ya milioni 1, na alipost hiyo video clip na kuisindikiza na caption, "Nothing serious on that part. Trust me, it's just entertainment 100%. I hope nobody is taking this personal. Thanks my G Pacha Mondi. Man, we made history. Mungu humpa kila amtakaye kwa njia yake, nao mwana kashatusua. Oya, picha linaanza, mwamba ana show Kongo. Anskana alimpata kwa shida sana. Nadhani mnamkumbuka Harmorapa. Yes, tusambaze upendo, hakuna aijuae kesho. Link pa bio." So Harmonize ameshare hicho kipande cha hiyo video clip na caption hiyo kusema kwamba don't take it personal, usichukulie personal sana hiki ambacho umekiona hapa. Na hii inakuja mara baada ya kutajwa sana kama kumuhusisha mshikaji ambaye anafanana na Diamond kwenye video yake, lakini kuwepo na verse ambayo inazungumza na baadhi ya watu kitafsiri kwamba ni verse ambayo imemlenga Diamond Platnumz moja kwa moja. So hicho ndio ambacho amekishare Harmonize siku ya leo, na wewe pia una nafasi ya kuacha maoni yako hapo chini. Alichokifanya Harmonize ni sahihi? Maoni yako kwenye video wimbo wake ya Ushamba na nyimbo yake kwa ujumla niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa wenetu DSTV pamoja na Tecno kwa kufanikisha huu mchongo. Hii ni On Trending.